Naam, karibu tena. Tuingie kaunti ya Embu ambapo kundi moja la kibinafsi la kuwasaidia watu walio na ulemavu kwenye eneo bunge la Runyenjes, kaunti hiyo ya Embu, linadai kuna njama ya ulaghai baada ya kupoteza shilingi 100,000 kwa njia tatanishi kutoka kwa akaunti ya benki. Fedha hizo ambazo zilikuwa mkopo kutoka hazina ya Uwezo Fund zinadaiwa kutolewa kwa njia ya ulaghai baada ya kuhifadhiwa kwenye benki, hali iliyowaacha wanachama kuzongwa na mzigo wa deni ambalo hawakufanikiwa ama hawakunufaika kutokana nalo. Mwanahabari wetu Aaron Marie anatuarifu zaidi.
Wingu la kutamaukwa limewagubika wanachama wa kundi la kibinafsi la kuwasaidia watu walio na ulemavu la Jubilee Umoja baada ya ndoto yao ya kuwekeza katika mradi wa kufuga nguruwe kukatizwa. Hii ni baada ya mkopo wa shilingi 100,000 wa kufadhili mradi huo uliodhaminiwa na hazina ya Uwezo kupotea kwa njia ya kutatanisha kutoka kwa akaunti yao ya benki.
Tulishangaa sana kuona hiyo pesa watu wa ofisi ya sosio na pamoja na kamati watu wa kikundi wengine waliungana na wakafanya certificate ingine na pesa yetu ikatolewa.
Kulingana na kundi hilo, hundi ya fedha hizo ziliwasilishwa kwenye benki ya Equity tawi la Runyenjes mnamo wa tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2024, lakini walipoenda baadaye kuthibitisha uidhinisho wa fedha hizo walibaini kwamba hela hizo zilikuwa zimetolewa akauntini.
Na tulienda huko police station Runyenjes, kesi yetu ikaenda na ikavaliwa, na pandu tulifanya statement na tuwekaweka saini sote, na tangu siku hiyo kesi yetu haijaenda kotini.
Kundi hilo sasa limegeukia kilimo cha kitalu ili liweze kujinua mzigo wa kulipa mkopo ambao haukuwanufaisha umesalia donda sugu.
Hatuna furaha hata kidogo kuona pesa yetu ilitolewa na ikagawanwa kama sisi hatuko.
Haya yanajiri huku likitoa wito wa haki kutendeka katika kurejesha fedha zao na kuwawajibisha waliotekeleza uovu huo. Aaron Marie, Darubini Wikendi.